Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, karibu tuendelee kupata taarifa zote ambazo zina trend kwa mitandao ya kijamii za mastaa wetu kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Tuko hapa na mwanadada mlimbwende kwelikweli, namzungumzia Hamisa Mobetto, mwanadada ambaye wanakwambia nyota yake ni kali sana, kwa sababu yeye ni mtu ambaye huwa ana bahati ya kukutana na matajiri tu. Yaani kama ni kudate basi ana date na matajiri. Japokuwa wanakwambia matajiri hao wanamficha, lakini yeye ndo bahati yake hiyo. Mastaa wakubwa au wenye pesa ndo ana bahati nao sana. Hamisa kwenye page yake ya Instagram location ikimuonyesha yuko Johannesburg, South Africa. Aliweza kutoka Tanzania akaenda Zanzibar visiwani kula bata, bado alikuwa ni Tanzania hiyo hiyo, lakini sasa hivi amekwea ndege na yupo Johannesburg huko nchini Afrika Kusini. Yuko kule na anaendelea kuenjoy. Naona sasa hivi mikoba yake ni brand tu. Hataki kufake, hataki vile vitu fake. Na ukiona Hamisa kaposti hadi vimkoba vyake hivyo, jue hicho kitu ni OG kabisa, kwa sababu anajua watu wa Instagram wataanza kumsodoa kama ambavyo wanafanyaga mwanadada Zari the Boss Lady akipostigi mkoba wake, mara sikia mara ni fake mara nini. Huyo ni mwanadada Hamisa Mobetto. Yeye Hamisa anakuambia kwamba katika vitu ambavyo anapenda, yeye anapenda sana au yani wewe wanamtreat yani bora au tofauti na watu wengine ambavyo wanakuwa wanatreatiwa. Kwa kama ni mwanamke, kama wewe ni mwanaume amemchukua Hamisa, basi jitahidi umtreat vizuri, yani umpe huduma ambazo ni nzuri, ambazo hujawahi kumfanyia mwanamke yeyote toka umekuwa naye, toka umeanza umejua wanawake, toka umeanza kufanya nini. Kwa hiyo Hamisa anachotaka yeye ni kuwa yani apewe zile yani kipaumbele zaidi. Huyo ni Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kudate na huyu mwanamke basi ajipange, kwa sababu yeye anataka kuwa bora zaidi. Baada ya kusema hivyo, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Wewe hapa sema kwamba beautiful, wanasema kwamba tunaomkubali Mobetto tujuane kwa kugonga like hapa. Mimi namuelewa sana, mimi nampenda sana. Kuna sisi wapo wale wazee wa kulaumu laumu tu, lakini huyu mwanamke ni mzuri sana. Wasema living things wanavyospend, kuna sisi ni kulaumu tu serikali. Wasema kwamba I mean look at her, he is not she beautiful. Wasema kwamba my sister, wasema kwamba every girl anatamani kuwa kama Hamisa. No one want a man ambaye hana pesa. Wasema kwamba awa jamani, zawadi yangu naiona. Huyu ni Mama Mobetto anakuambia kile kibeg ni zawadi yake analetewa na mwanaye. Hakunaga kama Hamisa Mobetto jamani. Wengine ukiona kuna mtu anasema yeye ni zaidi ya Hamisa, huyo ni tapeli, mkimbie haraka. Wasamisa yake mimi ila Harmonize. Wasikwamba Hamisa, Hamisa mambo yako ni moto kwelikweli. Tanzania Hamisa ni moja tu, naomba ieleweke hiyo. Wasikwamba Johannesburg upo huko kusini mwa Afrika. Wasema dio kama dio. Wasikwamba mshununu wetu sisi. Wasikwamba my baby I love you so much. Wasikwamba you only live to live. You only live to live. Death is the illusion where immortal begins. Unasema kwamba napenda ulivyo, napenda figa yako, God bless you. Wanasema kwamba anauza saa kali, karibuni, okay. Wanasema kwamba hivi kuna mwanamke ambaye anavaa anaishi maisha kraski kama huyu mwanamke bongo hii. Kwamba kwa sasa hivi bongo hii huyu anakuambia hakuna mwanamke ambaye anaishi maisha kraski kama ya huyu dada. Nye huyu ni hatari, ashukuriwe Mungu yule asiafu alikuwa akining'ata. Anasema kama jamani, nyonyo inaanguka. Tatizo lako ulijaribu ulipoenda kufanya surgery ya matiti, kwamba amejaribu alipoenda kufanya surgery ya matiti. You never know. Unajua sometimes mwanamke anafanya kitu ambacho anakipenda mpenzi wake. Kuna mwanamke anaweza kaamua kwenda kujipunguza mwili kwa sababu amepata mpenzi ambaye anapenda mwanamke wake awe modo. Kwa hiyo Hamisa huenda pia alipata mpenzi ambaye alikuwa anapenda awe na matiti makubwa, so naye ikabidi akaongeze. Mwanamke na nusu kabisa huyu. Si kwamba jamani nimechukua muda gani kutambua mimi nauza. Basi kwamba mrembo wa nchi hii TZ nzima, bongo hii hakuna. Nasemaje hayupo. Basi kwamba hivi kwa nini wanaume nikiwatumia okay. Wanasema kwamba jamani, wewe dada ni mzuri sana, tuacheni ushabiki. Ni kweli kabisa, mimi ni bikira jamani.
Njoo ujipatie ofa. Okay, wanasema kwamba mwanamke mrembo anatoa chombo ya fundi jamani, hakuna kama wewe. Wanaonea wenye wivu, acha tu waumie. Yes mama, wewe ni mrembo, haifichiki hiyo. Wanasema kwamba kama jibu, kama kimya jibu la wengi. Wanasema kwamba mimi kama Rich Forever ninavyompenda huyu dada. Hamisa kipenzi, siamini vile. Alichokiandika sasa hapo changamoto kweli kweli. Wasi kwamba tunajitahidi hivyo hivyo, tunakuvumilia dada, ila wewe sio level zetu kabisa. Wasema kwamba unajua kutuvuruga we dada, uko vizuri kweli kweli, na hakuna mwingine zaidi yako, unawanyima watu amani. Mdogo wangu, maneno hayawaishi midomoni, dhahabu ikichomwa moto inazidi kung'ara zaidi. Sasa wewe unazidi kuwanyosha. Shikamoo Hamisa, natafuta mwanamke mwenye pesa kama wewe. Wewe kama natafuta mwanamke mwenye pesa kama yeye. Kwa hiyo anataka kulelewa. Kwamba Hamisa tupunguzie mama, utatuua na pressure. Wasi kwamba Hamisa nakupenda wewe, ungejuaga basi tu, wewe ni mzuri sana, you look so pretty as always. Wasi kwamba boss lady amazing, hakuna kama wewe, julikane hivyo. Wasi kwamba mashallah, wife material ni wewe, mpambanaji, jembe na mwenye mipango na harakati, mwenye uwezo, jasiri na uadilifu upo juu yako. Umetuheshimisha kwa Azizi wetu Hamisa. Ngozi na kubana ngozi zinazokubana unampaga nani? Wasema kwamba Azizi yupo kambini kweli. Wasema kwamba wakati kina migomba na vijola wanadai tipwa tipwa, wewe uko zako umetulia, unakula maisha, ila bongo wivu ni husda, ni husda kubwa sana. Kwa sasa wewe ndo Tanzania sweetheart. Yeye anajiita hivyo basi ajibadilishe haraka. Misa miwani ukichoka unipe basi na mimi. Basi kwamba alafu mimi mwanaume sijui. Okay, wasa kwamba Hami mtamu wewe, mtamu wetu Hamisa mtamu kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Je, wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Endelea kuenjoy, baki nasi kwa updates nyingi zaidi. See you once you see me again.
As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.